Lakini kuna muda wengine mzazi anamkimbia mtoto wake mpaka mtoto amepata shida na mzazi wa mama yake katika mambo ya malezi, kitu gani, anamwona mama yake jinsi anavyotabika, mpaka akajitahidi Mwenyezi Mungu akamjalia kijiuwezo kidogo. Baadaye tayari mzee kashazeheka huku anajua sina jinsi sasa, ndio anakuja kutaka huduma kwa mtoto wake na kuweza kuongea maneno makali makali.
No.
Je, mtoto kama huyu Uislamu unazungumzia vipi katika kumtii huyu mzee?
Uislamu kama kawaida huwa unaweka sulhu baina ya sehemu mbili. Ikiwa mzazi atakuwa amejirudi na akajua kwamba alifanya kosa, basi hakuna la basa. Mtoto inabidi awe radhi tu kwa mzazi wake, hakuna jingine, kwa sababu alhukmu lillah, mwenye maamuzi yote ni Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo bado uhusiano wa baba na mtoto unabakia kama ulivyo.
Lakini huyu kajirudi, sio kwamba kajirudi kwa matakwa yake, isipokuwa hali ya maisha ndio imesababisha hivyo.
Ndiyo kishakuwa taabani, kishakuwa taabani, na huyu ni mzazi wako. Kama ni mzazi wako, huna njia, hakuna jingine, inabidi umpokee mzazi wako, kwa sababu hata kama ukimwacha atakuwa ni mzazi wa nani?
Kwa hiyo nawaambiaje ambao wazazi tusiwape mwanya hapa wazazi wakaendelea kukimbia watoto wao?
Naam,
Uislamu unawaambiaje wazazi hao wenye tabia hii?
ala kulli hali tuwaambie Waislamu, siku hizi huwa tuna kauli moja tunasema kwamba yani mtoto akiharibika huwa tunasema kwamba watoto wa siku hizi, yani kuna mzee siku hizi ambaye haonekani. Kwa hiyo huwa tunamnasibisha huyu mzee siku hizi pamoja na watoto ambao wameshapotea. Lakini kumbe chanzo cha kupotea huyu mtoto ni wewe mzazi. Umekimbia majukumu ya kumlea. Lau kama ungemlea huyu mtoto katika njia ambazo ziko sawa, njia za kidini, huenda angesimama vizuri, asingekuwa mtoto wa mzee siku hizi ambaye haonekani. Kwa hiyo ni washauri wazazi kwamba katika hali hii inabidi, hii hali ya maisha magumu ni Allah Subhanahu wa Ta'ala ameleta mitihani. Kwa hiyo isiwe ni sababu ya mtu kukimbia, akakimbia familia yake, akaacha watoto wanapita na hangaika.
Katika swala hili serikali imeweza kutafuta njia kulitibia swala hili na kuweza kuwakamata wale ambao wanaweza kukimbia familia zao na kuwashitaki katika kwa kosa ambalo la utelekezaji wa familia.
No.
Je, Uislamu ukiwa kama shekhe unaunga mkono katika jukumu hizi ambazo anazitoa serikali au wewe unazungumzaje katika swala hili?
Kwanza Uislamu kabla haujampa mtu hukumu ya namna hiyo, kwanza kunatakiwa sulhu ipatikane, ijulikane kwamba huyu mtu alipotea kwa sababu gani. Inawezekana mtu alipotea kwa mazingira ambayo labda ilitokea kwamba alienda kufanya kazi sehemu ikawa hakurudi kwa muda mrefu, au amelowea kule kutokana na maisha magumu huenda. Kwa sababu mtu anaweza kahama nchi yake kaenda kufanyia kazi nchi nyingine, lakini akaenda kule akakuta maisha ni magumu kiasi kwamba hata kurudi inakuwa ni ngumu. Au hata pia hata kama maisha yakiwa mazuri, inawezekana tu alighururika na maisha ya kule. Kwa hiyo kwanza kunakuwa na sulhu, ijulikane kwamba ilikuwa ni nini, halafu kisha kuna kuomba na msamaha. Hilo linawezekana. Lakini katika maamuzi ya serikali sisi hatuna. Kwa mfano kama ni serikali ya Kiislamu na amiri ameshafanya maamuzi baada ya kupitia vifungu vya sheria, jaiz huyu mtu afungwe. Ni jaiz kwa sababu amir keshaona kwamba kisheria huyu mtu ni lazima afungwe. Lakini katika hali ya kawaida kwanza ni sulhu kwanza inapatikana, tujue kwamba huyu mtu alipotea katika mazingira gani.
Mara nyingi katika serikali zetu hasa kule nchini Tanzania huwa haangalii kwamba hawaendi kumfunga huyu bwana, isipokuwa anashtakiwa kwa kosa la kutelekeza familia, kisha baadaye analazimishwa kuweza kulipa gharama kidogo za kuweza kumkidhi, za kumuinua yule mama ambaye amepata shida sana katika malezi ya familia yake na kumlazimisha aweze kuilea familia yake.
No.
Hii ndio serikali inaangalia sana katika jukumu hili katika pande hizi baada ya kuiangalia angalia. Unazungumziaje hili swala, unaliunga mkono au vipi?
Na kama serikali imeshagundua kwamba huyu mtu alifanya makosa na hukumu ambayo imetolewa haipingani na sheria za Kiislamu, jaiz. Jaiz. Kama sheria za Kiislamu zinaunga mkono katika swala kama hili kwamba huyu mtu amefanya makosa ya namna hii na serikali ikachukua hatua ambazo zinafanana na hizo, jaiz, sawa sawa kabisa. Lakini kama kuna hukumu ambayo imetolewa ambayo haiendani na kosa alilolifanya, hiyo Uislamu haukubali.